Chance.
Is he your kid or your sister's kid?
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Damn. Damn. Ni mtoto wako?
Mimi naona unanijaji sana. Kwani?
Okay, I'm not judging you. I'm trying to understand you, but siko understand bado. Okay, do you want him or your baby daddy?
I want him. I want him. Baby daddy hata hatujaongeanga na yeye. Hatujaongeanga na yeye hata kidogo. Yeye tu ni kama yeye basi hata alikuwa ananitumia.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo God ametubless kufikia mahali ambapo tumefika. Kwa sasa we cannot complain that much, but we to appreciate kwa sababu siku zote, even though we have a lot of challenges, but we keep on pushing because that is what I believe tunapaswa kufanya. On my set today, if you can judge from my outfit, utasema ni I was just this way the time I sanitized this family and they decided to come back to me. That is leo saini ma morning morning, na nikasema wamenipata kabla sijafanya fanya mambo zangu zingine, nikasema wacha kwanza nichangamke nisifanye mambo ingine mingi. Mrembo, I can still see the tears in your eyes. That means things are not going well. I'm doing well. How are you?
Mi sijui niseme nini, but niko tu.
What do you mean? Uko tu.
I felt to something, utaniharibia tu. Mi hata sijui niseme nini kusema ukweli. Hata saa hizi mtoto wangu anaulizia kwa wapi dadia, kwa wapi dadia, na nashindwa nitamwambia nini. Siko poa, lakini siko poa hata kidogo.
Hakurudi home?
Hakurudi. Najaribu kumpigia achukui simu zangu, nashindwa nifanye nini. Nimetumana hawamuoni, mimi sijui amejificha wapi.
Okay, he is not picking your calls. What about his people? Like mamake, have you tried maybe to tell them what happened?
Mimi sijui kama ameweza kuinvolve wazazi wake, lakini mimi nimejaribu tu kumreach out tu juu mimi nasikia aibu juu hivyo ndio kulienda.
But why did you cheat?
Okay.
Again and again. The different people.
Nisa nitakwambia tu kitu moja, eh? Kusema ukweli, hii ndio kazi unafurahia kufanya, kuvunja ndoa za watu, kuvunja relationship za watu.
Let me ask you something. If you are not at all cheating to anyone, ingekuwa ninavunja kweli? If at all you are not cheating, was there anything like, did I do anything negative the time we were talking tukiwa poa na nyinyi before we got to find hizo ma messages na nyinyi?
Mimi nitakwambia, eh? Huyu mtu amekuwa akitusaidia sana hata kushinda babake mzazi, eh? Tangu aingie kwa maisha yetu, kwanza mimi sikuwa namjua, yeye alinijulia tu pale Comrades. Sa ni ile tu akajiongea, akaona amepata tu upendo fulani kwetu, akaona tunaweza date na yeye. Mi nikaona nimpe chance, na sikuwa nimeweza ku break it off na baby daddy, bado tulikuwa tunajaribu kutengeneza kitu.
Let me ask you something. According to the story that I watched kwa Comrades Flavor, it is very much different na whatever you're saying.
First of all, you had a guy, you cheated on him. Okay, he also cheated on you. Hiyo sina shida nayo, that's your business. But still, yeye ulikaa na yeye hakuwa anajua uko na mtoi huyu mwingine. Sasa apart from huyu tena, huyu pia naye pia ako like hako anajua kama mtoi ni wako, ukaamua kuficha mtoto. Surely, are you even a mother? Did you feel the pain of being a mother? Because I don't see it in you.
Sa mbona uniulize hivyo? Of course I'm the mother.
How?
Eh? How nini? Yes, my son huoni hata anafanana na mimi.
Yes.
I would do anything for my son. Kama kucheat ilibidi tu, acha niseme ukweli. Hii maisha huku ni ngumu. Nifanye nini? Eh? Huyu mtoto lazima asome. Ona vile ni mhealthy, lazima asomee shule poa, eh? Adunge smart, akule anone. At least nitumie mamangu hata kitu nyumbani. Eh? I can't believe it. You spoiled it for me. Eh? Sasa niseme nini? Wewe sio mtu mzuri. Hii ndio kazi yako kuharibia watu tu wenye wanajaribu tu kuhustlia watoto wao huku, alafu naniuliza if I'm the mother. I'm the mother, yes. Na sio lazima nianike tu mtoto wangu ndio nionekane mimi ndio niko na mtoto ama mimi ndio mama. Eh? Sifurahii hata kukaa hapa. Nimejikaza tu kidogo juu niko na haja bado na huyu mtu. Sasa sijui nitampata wapi, nijaribu kumpigia. Hebu angalia, angalia. Ameni block. Ameblock. Acha tujaribu kupiga saa hii uone.
9 3 9 5.
Ona hata mtoto anaelewa tu. Acha tumpigie saa hii. Hata ingi, haingi kabisa. Sasa niseme nini? Nifanye nini? Huyu mtu alikuwa ametushughulikia, tulikuwa to have a bright future nje. My God.
Sasa nikuulize madam, just a question, a very simple question. Are you blaming me for your mistakes?
Mi kusema ukweli, mi sina mistakes. Mtu yote tu hata akasikiza story yangu ataona mi najaribu kutafuta. Mi si kujiuza, najiuza.
Okay. Now, according to the story ambayo nasikia, the guy saw you pale Comrades Flavor, he liked you, he inboxed Man Stevo, akamtumia namba yako, si ni kweli?
Eh.
And from there the guy thought amepata mtu wake, kumbe amepata tu liar. You also lie because, okay, I don't support. I've seen, I've read the messages. Okay, it's okay that the guy was threatening you, that the guy was toxic enough, but you could have taken a time and talked to your man, you know?
Mi acha nikwambie kitu mi naogopanga ni wanaume wakisha change mind, amechange mind. Kusema ukweli, niko na makosa tu kiasi, si ati sana. I was protecting also hiyo security tu ya kupata tu kitu kidogo ya kutuendelesha hii maisha ni ngumu. Jikaza tu nisilie kwa sababu sijui niseme nini. Troy, uko wapi? I need you here. Wacha kuenda mbali. You're my rock. Kuja tu. Usiende kucheza kwanza. Kaa tu hapa. Tulia tu hapa. Hebu niambie, nimekosea kutafutia mtoto wangu future mzuri?
But you just ruined it. Not
I didn't. You're the one who ruined it.
how?
Either way nilikuwa tu nimwambie.
No, according to your husband, he called me, he explained me everything, that he wanted to take you to US. He felt like he watched the video while he was abroad, akafeel anaona this lady needs some support. Now, the lady that he felt for, kumbe you are this way. That is what, hiyo ni maneno yake, mimi sio mimi. That is what he said. He said like yeye alifikiria anasaidia mtu mwenye anahitaji usaidizi, kumbe Kumbe alikuwa kahaba. That is what he said.
Sio kahaba, ilikuwa tu exchange tu. Hata yeye mi mwenyewe nilikuwa na please, mbona tu yeye naona mi ndio kahaba, eh?
But we went through his phone and he was not cheating.
Tumekaa na yeye na hata vile alitoka US sijajua vile alikuwa anakaa huko juu, hatukuwa tunaongea pia poa, so siwezi jua hata yeye ananifichia nini. Sasa hiyo tu ndio kitu, that was my darkest secret yenye hata sikuwa nataka ijulikane haraka, eh?
Your darkest secret yenye huko unataka ijulikane.
But I was to cut it off. Eh? Baby daddy to
He was chatting you. Like, let's be realistic. You went, you visited the guy in the hotel, you did it together, and you're still saying hapa ati alikuwa hivi ama hivi. Why didn't you maybe approach your husband as early as possible, umexplain, umwambie, now this is what happened. Kama anakupenda, obviously atakaa na wewe. Kama hakupendi, he will let you go peacefully.
Sasa ilikuwa hivi, sasa every time tulikuwa tuna meet up, mi tu alikuwa tu ananiseduce, tunajipata tuko pamoja. Na bado tu niko na ile upendo na huruma ya kukua ati yeye ndio baba ya mtoto wangu. So ni ile tukimeet up na yeye najipata tu nimeingia tu pale pale, but my intentions za kumeet na yeye ilikuwa mara nyingi anipatie kenye amenitia mtoto animpatie, eh? Lakini sijui kulikuwa kunaendanga aje tu mimi najipata tuko na yeye, eh? Yeah, in the process it was to cut it off cause mi nilikuwa nimekubalia roho yangu ku move on. But now you have ruined it for me. Nilikuwa na chance na vile alikuwa ananipenda, alikuwa ananitreat tu poa, mi na mtoto wangu. Yes, nilikosea hata kukana mtoto, but pia mi naficha tu mambo yake, acha mtoto akuwe tu kaa siri basi. Sitaki aumie vile mi nimekuwa nikiumia. Sasa mi huwezi ni blame, but I was in the process of cutting off before hata nipatikane. Yes, umeninasi.
So it wouldn't be the first time, and maybe it might not be the last time, because you seem to be okay. I understand. I understand you as my sister. It's okay. People go through hell out here. Nobody wants to listen to you at some point, more especially when you fail, right? But let me ask you something. You last time you it went the way it went. That guy, I saw the video. He was very heartbroken. Okay? Yes, he also cheated on you. That is the reality. He also cheated on you. But what about the time that even before, like how would you go to an extent of dating your baby daddy at the same time unakaa na mtoi wako? Unajua hata hapo kwa kudate baby daddy tunaweza elewa it's because of feelings, but what about your kid? Just tukiongea reality, like just human being. I'm a parent too. I have kids, and the first question when somebody asks me, wewe ni mzazi, nitakuwa yes, I'm a parent. I have somebody. You took your kid, according to the messages pale, you took your kid to home ushago ndo udanganyane hauna mtoi. Si ni kweli?
Sio hivyo.
That is what he said.
Ya kuelewa, mi nilikuja Nairobi kutafuta kazi, hata ndio ni finally nimchukue, eh? Finally nimchukue ni juu mpaka home walianza kunijudge. Pia kuna shida kumfeed tu hivi inakuwa shida, wananiambia mi nimeenda starehe zangu, lakini nilikuwa tu najaribu kutafuta tu namna. Huu nimekosea wapi kutafuta namna? Huu mtoto amekaanga ushago na watoto na kina guka na kina shosho huko. Nakuta mtoto ameparara. Mi yake hiyo kitu kwanza ilinifanya nisikie hapana. I have to do something. Mi ni ikabidi tu ni wa double deal. Ni wa double deal. Nakula hapa, nakula hapa. Lakini pia hapa nilikuwa nataka kuachana nako kwa sababu ya ile maisha ameniweka mbaya mpaka tunarudi ushago. Mimi nimelelewa Nairobi, narudi ushago aje?
Au kuambiwa basi mtaka yote koza yote. Okay, now you had told me to call the guy here. What message do you have for him?
Kwanza unamfikia, hebu mpigie tafadhali.
Mi sitaki tuachane na yeye.
I want to be clear on one thing. I don't want to bring any traumatization here. You come back with your kid. I don't understand why, because this show is for, okay, ni sawa, hainanga shida ya watoto, but the problem is not even watoto. The problem ni you are just like, you know.
Mi naona unanijaji sana. Kwani?
Okay, I'm not judging you. I'm trying to understand you, but siku understand bado. Okay, do you want him or your baby daddy?
I want him. I want him.
You want him?
Baby daddy hata hatujaongeanga na yeye. Hatujaongeanga na yeye hata kidogo. Yeye tu ni kama yeye basi hata alikuwa ananitumia. Hata hakuna kitu ametumia ati atusupport nini. Ni kama tu yeye alikuwa raha zake. Na ninajuta haki.
Okay. So what do you think I should do? Echo,
Please try to reach him out. I need to apologize. I need him back. Namtaka.
Let me get her number. His number. Oh, my phone is off. I'm sorry. I don't know whether nitakusaidia ama sitakusaidia.
I won't cry.
Kijana, you love your mama? Si ndio?
Hungry.
You're hungry?
Don't worry, I'll buy you nyama, okay?
With the soda.
Okay.
Time yangu ya kunywa maji imeisha na nitakunywa.
Bado.
Bado. Ndio iko karibu.
Come.
Sawa. Anapigiwa? Ama anakuja. Nilikuwa nimempigia na akasema anakuja. So just my team there wana communicate wajue venye kutaenda. Sawa? Are you okay with it?
Mi bora tu nimuone tu nimwombe msamaha. Namuhitaji sana.
Aya.
Mommy, thinks they're stabbing me.
Sawa sawa. Guys, thank you very much for your time and everything. You've heard what just happened, and if you've seen this story and in Comrade Flavor's channel, maybe you can maybe try to understand, but actually sijaielewa kabisa hata mimi, because you mean that guy mlikuwa na yeye kule, hata yeye hakuwa anajua kama uko na mtoi? Yaani ulificha mtoto kabisa.
Lazima nimfiche, mtoto ako innocent. Nisiwezi utaka kumdrag kwa issues zangu.
Stop putting innocence there. Second innocence hapo. Okay. Now why did you head to live with the kid now wakati ume nini this guy wakati alikuwa anakukatia kwa sababu alikuona kule, si ungemwambia tu kweli, umwambie now I have a kid ako ushago, maybe ukamchukua ukamrudisha, ama what happened ndio umchukue uanze kukaa na yeye?
Ni juu nilikuwa nataka tu at least nimlee kwanza, ni mtoto wa kijana. Babake hayuko karibu, yeye ako tu mambo zake. Sasa nifanye nini? Home kuko na shida, si nikae tu na yeye nipambane tu na maisha tukiwa pamoja. So far mi naweza sema nimejaribu sana. I wish you were, ungekuwa mwanamke ungenielewa. Ungenielewa tu. Naweza kuambia kitu unaona ni kama bado si make sense.
Okay, I'm sorry kama sija ku understand, I'm sorry. But I'm also trying to understand the situation. But thank you for coming. Let's wait for him, okay? Thank you very much, my people. Be blessed.